Wagwan wadau, hapa ni D tena. So it's another day God ametugrant tumefika siku ya leo. So for today in our Wisdom Corner nimewaletea something different. I have a friend of which alinitext, kuna story akaniambia, so nikasema ni vizuri ni share na nyinyi hii story hapa kwa Wisdom Corner, maybe uta learn something from it, ama unaweza relate pia upande wako, useme hapo kwa comment section, maybe ni kitu nishaipitia. So kuna friend of mine alinitumia hii story, anaitwa Kevo, anaitwa Kevin, short name yake ni Kevo. So akakuwa na friend wake anaitwa Brian, Brayo. So Brayo na Kevo wamekuwa friends, na hii friends zao walianza kupatana pale college. It was nakumbuka aliniambia ilikuwa Kisumu Polytechnic, walikuwa wanafanya course pale hivi. So venye walipatana pale poli wakifanya course, wakakuwa friends, wakashikana pale kwa shule, wakakuwa wanasaidiana vitu kama wana share notes, wana share ideas, they even share the same room where they stay together. So walikuwa wanakaa pamoja, ni watu wamekuwa friends for those 4 years. That was the year 2015. 2015 wakasukuma 2015, 2016, 2017, 2018 wakakafunga. So baada ya kumaliza shule ama kumaliza kosi yako kama kawaida, si unajua kila mtu anaenda kutafuta. So Kevo, of which ni Kevin, akaingia kwa kampuni moja ya logistic pale Kisumu, na brother yake ama ukipenda rafiki yake huyo Brian akaingia, bado alikuwa Kisumu, though nyumbani ilikuwa Kericho. So bado alikuwa Kisumu. Unajua mtu akishamaliza course kurudi nyumbani inakuanga ni vizuri kuangalia nini what you can do around there, maybe kama umefind opportunity unaweza stay, sio lazima urudi nyumbani tena uanze kusumbua wazazi. So Kevo naye akapata kazi kwa logistic company, one of the logistic company siwezi itaja, na Brayo nayo akaanza online trading, akaanza vitu kama betting, akakuwa na betting tips. So yeye alikuwa anafanya betting na anafanya trading. So life ikaendelea hivyo, Kevo naye akakuwa anasukuma betting zake, wakakuwa bado wana communicate pale kama friends but they are not still staying on the same place. Sasa hivi wamechange. Brayo ako na kwake, though it is not the same place kwa shule, kila mtu amerelocate. Huyu ameenda kustay huku, huyu ameenda kustay huku. So Brian akakuwa anajisukuma hapo nyumbani hawajiwezi life, wote ni walistart on a humble background. Pia Brayo si ati walikuwa wanajiweza hiyo pindi walipokuwa shuleni, si ati walikuwa wanajiweza, life ilikuwa hard na walikuwa wanakuwa na encourageana that life itakuwa fiti soon. So siku moja Brian akakuwa na text Kevin, anamwambia, "Oh, life iko fiti siku hizi," anamwambia venye betting anaziwin, anamwambia venye anafanya trading na akakuwa anasema siku moja tutaomoka. So Brayo naye akakuwa naye na ile kazi yake anapata kidogo kidogo, hakuwa na la kufanya, akakuwa anamwambia tu, "It's well that one day one time tutakuja kuomoka." One evening ikafika na anakumbuka ilikuwa na Tuesday. That evening Brian akatumia Kevin screenshot, payment screenshot from those trading zenye anafanya, akamtumia pia screenshot za betting zenye anakula, transaction messages, eh? Anamtumia hizo screenshot za transaction messages zenye ana earn from those bettings na from those trading, eh? So Brian akaziangalia but nani, sorry, Kevo akaziangalia but akamwambia mambo itakuwa tu sawa, yeye bado anasukuma kazi kwa logistic company. So Brian akamwambia, "These things is real, what I lack is money, what I lack is capital kuinvest kwa hii kitu," because ako na pesa tu kidogo, na imagine, akamwambia, "Na imagine hiyo pesa nimeingiza, hiyo transactions zenye nimeingiza, I only lack capital." So Brian, Kevo naye akahesitate kujibu hiyo reply yake. So Brian ku realize that Kevo amehesitate na Kevo naye alikuwa amefanya savings zake kidogo for further studies.
Brayo akamtext akamwambia, "Mbona umenyamaza ama unitrust after this all we have been through?" Hey, hiyo text ni kama ikamgonga Kevo. Baada ya kumgonga akaona by the way, akaongea naye akamwambia, "Kama uko na kakitu hapo ka savings, you can just send it so that we can do these things together. We have been together for 4 years. Mbona usintrust? Kama mimi na earn hivyo na tukishikana wawili sasa, how magic can we do?" Kevo akatransact, anakumbuka alikuwa na 300,000 amesave hapo, alikuwa anataka aendeleze masomo yake na biashara kidogo alikuwa ameanza hapo ya kiosk, akiendelea na logistic company kule upande wa Kisumu. So after yeye kutransfer that money, Brayo naye akacheza kama yeye. The first week Brayo akakuwa anamtumia profit, anatumia Kevo profit consistently. So hiyo 300,000 venye alituma, the second day Kevo akamtumia 350. Hey, Kevo akaona, by the way, this thing inalipa na huko hivi, hiyo 50,000 ndio nipate ni after some month, after 2 months, 3 months. Akashangaa, how can we do it so that we can earn more? Akauliza Brayo, "Tunaweza fanya aje ndio to earn more? Hii kitu ni kama inalipa bwana. Eh, mbona hukuniambia mapema mwanangu? Mbona hukunihusisha mapema? Wakati nilikuwa naanza hii logistic tungekuwa tumekapiga hii betting imesonga songa, sasa tungekuwa tunatembelea ma Audi." Nani akamwambia, Kevo akamwambia, "You know what, worry not because I got you." Akakuwa the second day anamtumia hiyo sasa, alimtumia na 50 interest profit. Second day akamtumia na 70, ikakuwa 370. So akimtumia hivyo na Kevo naye akakuwa anaona, hey, hapa hivi sasa inafaa niongeze mukuchu because hii kitu inaendelea kulipa na to earn more inafaa sasa niongeze a lot of money so that I can earn more. Guess what? Kevin ikabidi amechukua, amekopa mama yake nyumbani. Unajua alikuwa na biashara kidogo kidogo, mama yake hakuwa anajiweza. Akaambia mama yake, "Unajua nini, this is the time ya kuomoka because you know what, kuna shughuli nimepata na inahitaji 200,000 na hiyo 100,000 nikipata, mama, nitakurudishia na profit ya 5 ya 50,000 juu." Mama yake akamwambia ni shughuli gani, because ni mtoto wake, hawezi mkataza, hawezi mkataza because sasa the same way mama yako anaweza kubelieve ni the same way una believe mother yako, mama yako pia kuna hiyo trust ako nayo kwako because anajua mienendo yako na anajua how able you are. Ukisema ndio nitafanya, nitafanya. So mama yake ikabidi ameuza ng'ombe nyumbani, akapata 70 dola kujaza hiyo 100,000. Ikabidi ameingia kwa chama yenye walikuwa wanapewa pewa, hata ikuwa ni end ya kula hiyo chama. Akaambia wanachama members, "Mnisaidie na 30,000, mtoto wangu amepatwa na dharura kidogo, lakini you know what, kesho narudisha," because Kevo alikuwa amemwambia ukinipea hiyo kesho nakurudishia na 50 juu, 50 Gs juu. Mama yake akamwekea kwa M-Pesa akatuma, hata hakuwa na transaction, ikabidi ametuma, ilikuwa ikabidi ametuma less money, but Brayo akamwambia haina shida because I got you. So Brayo kupata hiyo nani Kevo, sorry, Kevo kupata hiyo pesa akasukumia Brayo, that is 100 Gs. So akaongeza kwa ile 300 yenye alikuwa wanafanyia gambling ikakuwa 400, akasukumia Brayo. Brayo naye akafanya magic zake akamsukumia ikakuja 550,000. Hey, kijana yetu akaona hivyo, akaona hii pesa imekuwa mob, akaambia mama yake nisubirie tu kidogo, eh, nisubirie tu kidogo kwa leo tu, usiniharakishe because najua nini imechelewa tu kidogo, but nitakufanya nini, nitakuongezea na 20 juu kwa hiyo 150 yenye alikuwa amempromise. Akamwambia nitakuongezea 20 because hiyo 20 itakuwa ni kama ni yako. Itakuwa sasa kama ni yako, utakata interest ya hiyo chama uwalipe, because alimwambia anamuongezea 50. Kumbuka hiyo 50 wakimpea 100 kuna interest sijui ilikuwa ya 10% ama ngapi, but aliniambia kuna interest wangekata ndani. Baada ya kukata ndani kwa hiyo interest yake iende kwa chama, then yenye ingebaki ni yake, but akamwambia you know what, nitakuchapa 20 kwa hiyo yako yenye itakuwa imebaki. Sasa mama akaona nitabaki na kama 40 something Gs, eh? That is so magic. Mama yake akamwambia you know what, I got you because nimeshaongeleza Nimeongelesha treasurer, treasurer akasema haina shida, mwambie tu imedelay kidogo. Mama yake akamwambia, Kevo akamwambia usipanic because ngojea tu some hours mambo itakuwa fiti, nitakusukumia, sitakupigia hata, utaconfirm tu kwa simu uone message. Brayo akasusia kutuma pesa because alipigwa 550 Gs. Angekuwa mwerevu angetumia mama yake kwanza ndiye abaki atradie na yenye alikuwa nayo, lakini alifanya nini? Alisema hii situmi nyumbani kwanza, we have to make money. Akachukua hiyo 50 akapigia mjomba wake anaitwa Katelo. Katelo aliniambia anaitwa Katelo ya. Akapigia Katelo mjomba wake anafanyanga biashara ya kuuza marashi, ako na big big shop ya kuuza jewelries, marashi, rings. So ni mtu ako mado. Akamwambia, oh uncle, sijui kuna deal fulani hapa inataka iivane in the next 6 hours nitakuwa nimekurudishia, nikopeshe na 200 Gs hapo. Hiyo 200 ikaingia because uncle yake anamtrust because hajai mkopa na binye hajai mkopa. Sasa akasema wacha ni test water because yeye ni kama mtoto wa dadangu, siwezi mnyima akihitaji, na as long as ameniambia itachukua kama 6 hours, 6 hours from saizi saa 4 sio mbali, itakuwa imefika by jioni, nitakuwa nimepata hiyo do. So Katelo naye akamtuma, ikakuwa sasa 200 plus 500 7 7000 7 7 200 plus 500 hiyo inakuja 700,000, 700,000. So Brayo akatextiwa na Kevo akamwambia, you know what Kevo, I got some money, nakosewa hapo na 300,000 ijae 1M. Brayo naye akamwambia nini, weka kwa hiyo namba tufanye mambo, tufanye magic. Akatumiwa. Guess what wadau, Brayo aliona hiyo 700,000 ni pesa yenye huyu jamaa ametuma for the first time, ametuma pesa mob sana, inakosea tu 300,000 ijae mita 1. Sijui ni tamaa ilishika Brayo ama tuseme ilikuwa ni mchezo alikuwa amempangia, because Brayo alipata hizo do akatulia. Ile 6 hours yenye Kevo alikuwa ameambia anko yake, imagine ilipita. Kevo akachukua jukumu ya kutext nani Brayo akamwambia, hey, kunaendaje? Sijaona maneno, sijaona magic. Eh, unajua alikuwa na ile term yao ya kuongea wakiwa on that business of gambling, betting and trading. Unaona? So akamwambia usiworry because I got you. Kuna some delays imefanyika hapa kwa system but wana resolve. So wewe tulia, usiworry, mambo itakuwa sawa. Hii kitu ni legit. This is business, legit business. We are doing legit business. Kevo naye akatulia because hajawahi chezwa na wamekuwa for the last 4 years. This is maybe fifth year. Wamekuwa friends together. So akaona hakuna haja nikimbize huyu jamaa mbio. Eh? Pesa itakingi mbio, polepole itakuwa sawa. So kidogo kidogo jamaa akamvutia wa, hey, Brayo kunaendaje? Akamwambia tulia bro. Eh? Sasa siku imepita. The following morning Brian anaingia WhatsApp. Hey, anakuta sijui ni Kevo anaingia WhatsApp anataka kutext Brayo. Sasa anashangaa ni Brayo nimeclick namba yake ama nimekosea, because mbona sioni picha ya Brayo? Hmm? Ama Brayo ametoa DP. So akafungua hivi picha ya Brayo kwa profile picture haoni, na Brayo hajakuwa mtu wa kuchange change profile, huh? So akaingia ndani akamtext, akaona ile mshale ya kutick haitick mbili kama kawaida, na Brayo hajawahi kuwa offline. Brayo anakuanga kwa wifi. Akajaribu kupigia Brayo normal call, anajaribu kupiga inasema the number you are calling is currently busy. Hey, akajipea hopes maybe Brayo ametoka kwa wifi na alichange DP yake na sasa ako busy on another call, anafuatilia ile do, ama ako kwa biashara zake tu, atashika simu baadaye.
Akakaa one hour anapiga, "The number you are calling is not in service." Eh? Jamaa akashtuka akashangaa, what's up? Kwani ni nini inaendelea? Kwani Brayo alipata emergency na hakuniambia? Kwani Brayo kuna shida inaendelea ama mtu alipiga akachukua simu yake, so ndio maana DP yake ionekani, ndio maana ashiki simu inasema is busy, ndio maana inasema iko in service, wameshachukua hiyo laini like wamempora simu. We jamaa wetu sasa akakuwa ni kama amechamka hapo, mama yake anapiga simu, inakuwaje mtoto wangu, inafaa nirudishe ile pesa, ile time imepita. Akaambia mama yake, ngoja kidogo, system sijui ya pesa kukutumia pesa inasumbua upande wangu, nisubirie tu kidogo ndakutumia, usikuwe na worry. Mama yake aka understand. 2 hours, 3 hours imepita. Hey, jamaa ikabidi akasema wacha niende place ya Brayo at least nimjulie, labda amekuwa mgonjwa all of a sudden, ama nijue ni nini imehappen. Jamaa si anajua kwa rafiki yake Brayo, akaingia kwa Brayo. Kufika kwa Brayo, anaenda kufungua ile kuingiza hivi because aligonga kabisa, akaona hey, hapa hakuna mtu anafungua. Akaenda kuingiza venye unaingishanga hivi mkono ndio uconfirm kafuli iko ama anaweza ifungua, labda jamaa amelala. Anakutana anaweza fungua, akafungua hiyo chati. Kufungua hivi, nyumba haina curtain, nyumba iko vacant. Jamaa sasa akashtuka, wa kwani Brayo alihama bila kuniambia? Na Brayo hajai niambia alirelocate this place, imekuwa tu juzi tukiwa hapa pamoja na hakuniambia atatoka. What is happening? Akaenda akapata caretaker, akamuuliza caretaker, rafiki yangu Brayo anakaanga hapa, unaweza kuwa by any means mliongea naye? Akasema ah, Brayo si alihama akaenda Ushago, alisema anarudi Ushago. Kuna pickup ilikuja hapa ikambebea vitu zake zote, akasema anaenda Ushago. Na mbona hakuniambia? Na ni rafiki yangu. Jamaa sasa ikabidi tu ni mastress sasa, ameanza kufikiria atafanyaje pesa wenyewe, na huyu Brayo ashiki simu. Hebu caretaker, bue mpigieko. Wadau, caretaker kumpigia, "This number is not in service." Caretaker akasema ni kama ako mteja, but huyu jamaa hakuwa amemexplainia ni nini imefanyika, so caretaker akamwambia tu ni kama network, kama ako mteja. Jamaa wetu alipigwa bonge la surprise, 700 imekunywa maji hivyo. Kama ni wewe wadau, unaweza fanya nini? 700 Gs of which ulikuwa umesave for some month, for some years, ndio sasa uende ufanyie further studies. Na kumbuka kuna 100,000 ya mzazi ameenda kuomba kwa chama na si ati 100 tu, na kuna interest juu yake. We wadau, jamaa wetu anasema alishangaa, ikabidi aelezee mama yake. Mama yake sasa ikabidi wanachama wanataka kumchukulia hatua kwenda wamshtaki kwa chief, then chief wamchukulia hatua waone venye hiyo pesa itarudi. Ikakuwa tu ni ngumu. Kumbuka tena si hiyo pesa tu, kuna ule anko wake anaitwa Katelo anamdai 200 Gs. Mama yake kusikia hiyo anasema, "Jesus, kwani kijana yangu hii pesa ulikuwa unafanyia nini? Na huku niambia, uliniambia tu kuna kitu nataka kufanyia ita multiply." Sasa ikabidi jamaa anaandwa na anko yake Katelo, anaandwa na mama yake na wanachama nyumbani. Ha? Ikabidi tu sasa baba yake hana otherwise because ni mtoto na ni mtoto wetu, na walikuwa na point mbili ya shamba hapo, ikabidi wakate point moja ndio wauze at least wapeane 100 Gs na 200 yenye anko yake alikuwa amemkopesha, that is 300 point moja huko Bomet because Kevo alikuwa anatoka Bomet. Ikakatwa tu hivyo without hata na ile ya kubaki na kidogo ya kusema tumekata shamba point moja, so tumebaki na hata na 10 Gs, tujicompensate kutoa machozi hiyo 300 cash, na hata hiyo 300 haikutoka rahisi, ni after wame convince watu tu, because hiyo shamba kama ungetaka kuuza na better price ingetoka maybe 300, 350 to 400 ama 450, lakini because ya haraka unataka pesa ucompensate wanachama na Katelo, ikabidi tu hiyo price watoe na hiyo 300. So Kevo aliniambia alikuwa so depressed, anashangaa atafanya nini. Rafiki yake amemtoka, rafiki yake wenye wamekaa na yeye for 4 years, haijai happen kwa maisha yake, rafiki yake amembetray vibadly, eh? Akakuwa amejifunza tu hapo moral lesson that sio rafiki yako yule rafiki yako ndiye anaweza kufanya nini, ndiye anakuunderstand. Alikuwa ananiambia hapa kuna some lesson amejifunza: friendship without boundaries is dangerous. Alijifunza moral lesson number one, friendship without boundaries is dangerous. Money reveals character faster than time. Number two, money reveals character faster than time. Trust must be earned, not forced by history. Trust must be earned, not forced by history. Hiyo number three. Number four, silence after taking your money is the loudest answer. Silence after taking your money is the loudest answer. Eh? Ukiona mtu umemkopesha pesa then amenyamaza tu, hataki hata kusema thanks, ama after umemkopesha pesa ameenda amenyamaza, you used to talk, mlikuwa mnaongea lakini ameenda tu silent, is the loudest answer. Friendship without boundaries is dangerous. Nadhani mna learn something there. So the biggest lesson yenye alijifunza hapo ni money reveals character faster than time. Ukiwa na rafiki yako mkopeshe pesa ama akuwe na pesa yako aitumie vibaya ama akuoshe. Hmm? That is the point that money reveals character. Ita reveal character yake mapema kama anakudanganya ama ni the real ama ni loyal friend. So ukitaka kujua friend wako, mtrick na pesa, na that is the first way ni mtajua character yake. So wadau, nadhani mmejifunza. For more minisode to come, subscribe to our channel. Imekuwa true sana. Peace.